Watoto wetu ni baraka na wala sio laana, na hakuna mahali ambako imeandikwa kwamba watoto ni laana. Yesu alisema, acheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Enyi watoto, ufalme wa mbinguni ni wenu, semeni amen. Enyi watoto, ufalme wa mbinguni ni wenu, semeni imekuwa. Mungu awasaidie siku moja mkaingie katika huo ufalme wa mbinguni ambao ni wa kwenu, semeni imekuwa. Baba, watoto hawa wamebarikiwa na wewe, na mimi leo natangaza hizo baraka ni sehemu ya watoto wako hawa. Watoto hawa watakuwa na hekima cha kukujua wewe kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Watoto hawa wataishi ndani ya neema yako, nao hawatakusahau hata watakapokuwa watu wazima. Mkono wako Mungu ulio juu ya watoto hawa ni zaidi ya mikono yote iliyo juu yao, na hivyo watoto wetu wakaongozwe na mkono wako hapa duniani. Dunia ina mikono mingi inayowasubiri, lakini mkono wako uwasubiri zaidi ya mikono yote. Watoto wetu hawa watapotea katika njia ya dunia, bali watakaa katika imani. Watatembea katika haki, watakuwa na akili siku zote za maisha yao. Hawatakuwa chini, bali watakuwa juu. Hawatashushwa, bali watainuka, na kila atakayewashusha ashuke yeye. Watoto hawa watalaanika, na kila atakayewalaani alaanike yeye. Watakuwa viongozi wa kesho, mili yao itakuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Ndoto zao zitatimizwa na wewe Mungu. Hatima yao iko mikononi mwako. Watapendwa na wewe Mungu na watapendwa na wanadamu. Hawatapungukiwa kitu, maana wewe Bwana ni mchungaji wao, na wazazi wao pia hawatapungukiwa kitu, maana wewe Mungu ni mchungaji wao. Watakuwa chumvi ya ulimwengu. Malango yao ya baraka yatafunguliwa usiku na mchana, na wala hayatafungwa. Ndivyo ilivyoandikwa. Hawatakuwa na maisha mabaya, bali ndani yao watakuwa na maisha mazuri na yenye baraka tele. Hawataishi kama wazazi wao walivyoishi, bali wataishi kama vile Mungu wao unavyotaka waishi. Watoto hawa watafata tabia za asili za baba zao, wala watoto hawa watafata tabia za asili za mama zao. Hawatafata tabia za asili za mababu zao, na wala hawatafata tabia za asili za mabibi zao, bali watakufuata wewe Yesu Kristo, maana hawa watoto ni wana wa ukoo wako, e Bwana Yesu. Enyi watoto, mkawe urithi wa Bwana, semeni amen. Nyiye mkawe vichwa na wala sio mkia, semeni amen. Nyiye mkawe wa kwanza na wala sio wa mwisho, semeni amen. Nyinyi mkawe heri kokote mnakokwenda, semeni amen. Baraka ya Mungu ikawe juu yenu siku zote za maisha yenu, semeni amen. Nyie mkawe nuru, semeni amen. Nyie mkawe hodari, semeni amen. Nyie mkawe viongozi wa kesho, semeni amen. Nyie mkawe mashujaa wa kesho, semeni amen. Nyinyi mkatawale na kumiliki, semeni amen. Nyinyi mkafunge na kufungua, semeni amen. Maneno yenu yawe ni kweli, maneno yenu yawe asali. Mungu awalinde na kuwatunza, Mungu asiwapungukie, na mkono wa Mungu uwe juu yenu. Mungu awape walimu wenu maarifa na hekima ya kuwalea na kuwafundisha, na wape wazazi wenu hekima ya kuwalea na kuwafundisha. Asante Mungu, maana haya niliyoyaomba katika madhabahu hii na niliyoakiri mahali hapa yamekuwa sehemu ya watoto wetu na yametendeka na yamekuwa halisi, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Enyi watoto na kanisa zima tuseme amen.